Tusikilizane kidogo, si ndio? Asante sana. Vile nilikuwa nasema hapo awali, tumefika hapa siku ya leo ikiwa ni siku ya ushirika, Cooperative Day, na mnajua mimi nilitoa ahadi tofauti tofauti, na moja ilikuwa ya kuhakikisha ya kwamba tumefufua viwanda ambavyo vilikuwa vimefifia, na tukasema ya kwamba mali ya wananchi irudi kwa wananchi, mali ya serikali irudi kwa serikali, mali ya wakulima irudi kwa wakulima. Hii KCC mnajua ilikuwa imefifia, si ni kweli? Ilikuwa imefifia. Leo hii tumeifungua tena, na mimi najua ya kwamba hapa kuna vijana wa Dandora ambao watapata kazi, si ni namna hiyo? Wakati tulikuwa tunazunguka, niliwaahidi tukasema ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi wetu wadogo, wafanyibiashara wetu wadogo wako na pahali ambapo wanaweza kuuza. Hivi karibuni tutakuwa hapa kwa hii soko na tuhakikishe ya kwamba haki imefanyika, wananchi wa Dandora wawe ndio watafaidika kutoka hii soko hapa. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana? Na bado sisi tunaendelea, bado tutaendelea na kazi ya kujenga barabara na mambo mengine. Mnajua tulisema pia ya kwamba tunataka kuwa na mradi wa kujenga manyumba. Tumesema hapa ya kwamba wale wateja ambao watapatiwa kazi hiyo ya kujenga manyumba, hatutawaruhusu wawe wanalete vyombo ambavyo vinaweza kutengenezwa Kenya kutoka nje. Tumesema kazi ya milango, kazi ya kuunda dirisha, kazi ya kuunda makabati na mambo ingine na furniture ambayo Wakenya wako na ujuzi wa kutengeneza, iwe inatengenezwa hapa Dandora, kule Dagoretti na kwingine, vijana wetu waweze kupata kazi jameni. Si ni namna hiyo wenzangu? Kwa sababu hiyo ndio njia pekee tutaweza kupigana na ukosefu wa kazi na kumaliza umaskini katika taifa letu la Kenya. Na ndipo mimi kila saa naambia na nasihi wenzangu viongozi, tuache kugombanisha wananchi, tulete wananchi pamoja na tushirikiane kama viongozi, tufanye haki kwa wananchi ambao wametupatia vyeo jameni. Hakuna haja ya tukiamka asubuhi ni siasa, tukilala asubuhi jioni ni siasa, na kule mwananchi anaumia kwa sababu ya kazi ambayo inatendeka. Kwa hivyo wenzangu, sisi hatuna mengi ya kusema. Tunasema ya kwamba sisi wote tuangalie mambo sawa sawa ya kusaidia wananchi wetu.